E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa Jikubali TV. Kama mara yako kwanza, basi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu na kugusa alama kengele utakuwa umefanya poa kinoma noma. Sasa bwana, kuna taarifa ambazo zilikuwa zikitrend pia kuhusiana na rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, anazungumzia ENGINEER HERSI SAID, kwamba mara baada ya kukatwa kwenye jimbo la Kigamboni, maneno yalikuwa yanazungumzwa kwamba amekwenda kuchukua fomu kwenye jimbo la Kongwa. Lakini mara baada ya kuchukua fomu inasemekana kwamba amekatwa. Sasa bwana, siku ya leo bwana tunamuona msemaji wa Dar es Salaam Young Africans ambapo alikuwa anafanya mahojiano, yeye amekana kabisa kwamba ENGINEER HERSI SAID hakwenda Kongwa, hakwenda Kongwa kuchukua fomu na wala hakuwa ni miongoni mwa wagombea ambao walishiriki kwenye zoezi hilo. Akisisitiza kwamba rais huyo kwa sasa yuko nchini Rwanda akiongozana na timu kwa ajili ya bonanza lao ambao limeandaliwa kule Rwanda. Sasa bwana, kupitia kwenye chombo cha habari cha Mwananchi kimeripoti kwamba rais wa klabu ya Young Africans Hersi Said ameshindwa kupenya katika mchujo wa majina 13 ya wagombea ubunge jimbo la Kongwa. Hersi ameungana na wagombea wengine 11 ambao majina yao yameshindwa kupenya katika mchakato huo, huku aliyeshika nafasi ya pili kwenye kura za maoni Agosti 4, 2025 Isaya Mngulumi akipenya. Umeona bwana. Sasa bwana, kwa mujibu wa Mwananchi pia wanaeleza kwamba mapema leo katibu wa CCM wilaya ya Kongwa Joyce Mkaula amesema jina la ENGINEER HERSI lilikuwa miongoni mwa makada 24 waliojitokeza kugombea ubunge wa jimbo hilo. Umeona bwana, nikimnukuu maneno ya katibu huyo amesema kwamba ni kweli Hersi ni miongoni mwa watiania wa nafasi ya ubunge ndani ya chama chetu. Subirini taratibu zingine tutawajulisha, bado tunasubiri majina tuanze kampeni, alisema Mkaula. Umeona bwana. Sasa ukienda kuangalia bwana katika orodha iliyotolewa, inaonekana katika orodha ambayo ilitolewa baadaye inaonekana kwamba ENGINEER HERSI SAID si miongoni mwa watu ambao wamepenya kwenye nafasi ya 13, kwenye nafasi ya 13 bora. Sasa ngoja nikusogezee majina ya watu ambao walifanikiwa kupita kwenye mchujo huo, na maana kutoka watu 24 mpaka watu 13 ambapo ENGINEER HERSI SAID yeye hajapita. Mtu wa kwanza ni Dr. Rose, mtu wa pili ni Isaya, mtu wa tatu ni Msumba, mtu wa nne ni Mdao, mtu wa tano ni Samora, mtu wa sita ni Mbena, mtu wa saba ni Chiwanga, mtu wa nane ni Ngaya, mtu wa tisa ni Chidaga, mtu wa 10 ni Ngatuma, mtu wa 11 ni Baraka Mkanwa, mtu wa 12 ni Robi Loda na mtu wa 13 ni Fadhili. Sasa katika majina hayo 13 inaonekana kwamba ENGINEER HERSI SAID yeye hakuwemo miongoni mwa watu ambao wameteuliwa. Na kiuhalisia wanasema ni kweli kwamba ENGINEER HERSI SAID alichukua fomu na alirudisha, lakini jina lake halijapendekezwa. Lakini leo jioni tumeona msemaji wa klabu hiyo Ally Kamwe akitoa ufafanuzi kwamba ENGINEER HERSI SAID yeye si miongoni mwa watu ambao walitiania kwenye jimbo la Kongwa, na akisisitiza kwamba yeye yuko na timu na anaendelea na masuala ya michezo na si masuala ya siasa. Sasa wewe mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa Jikubali TV, katika ili swala wewe una maoni gani? Unadhani ni kweli ENGINEER HERSI SAID hajachukua fomu, alichukua fomu na amekatwa au hajachukua fomu? Kama una lolote basi usisahau kuweka comment yako hapo chini, twende sawa. Na kama ni mara ya kwanza usisahau kusubscribe ili channel yetu iwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu na gusa alama ya kengele utakao umefanya poa kinoma noma. This is Jikubali Update, till next time, bye bye.